Yes, katika timu 8 za Afrika kila mmoja lazima atakuwa na mtamani, nikipangiwa huyu mimi nitaenda kuishi naye. Sasa anayetutamani sisi na sisi tunamtamani vile vile. Kwa hiyo kama Mamelodi anatutamani Simba Sports na sisi tunamtaka kinoma. Kama Wydad anatuhitaji na sisi tunamhitaji kinoma noma. Na kama Esperance anatutamani na sisi tunamtamani vile vile. Kwa hiyo hatuna ambaye tunamhofia katika hatua hii. Yeyote ambaye tutapangiwa naye Simba tutaruka naye. Maandalizi ni makubwa, lakini maandalizi yanatokana na commitment ya wachezaji. Wachezaji wakiamua hakuna kinachoshindikana. Sisi kama management tunafanya maandalizi yetu ya kiutawala kutengeneza logistics zote, kuwapatia zawadi pamoja na mabonus ya kutosha kuhakikisha kwamba wanakuwa na mamorali ya kutisha kuelekea katika mchezo huo. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kinakwenda kutuvusha katika robo finali ya safari hii ni wachezaji wetu kuongeza commitment. Commitment tuliocheza robo finali ya 2018 na TP Mazembe, commitment ya robo finali tuliocheza na Al Ahly, commitment ya robo finali tuliocheza na Kaizer na Orlando zinapaswa kuunganika sasa, iwe commitment moja kubwa, iwe commitment ya ubora, tukaichanganye safari hii twende nusu finali. Lakini yote kwa yote, mechi yetu tumecheza na nyote mmeona. Naweza nikasema ni kwamba ni moja kati ya mechi bora sana ambayo Simba tumecheza. Katika mchezo ule tulikuwa kwenye kiwango cha hali ya juu sana, tulikuwa na discipline ya hali ya juu sana kwenye kukaba, kwenye kushambulia, na hata ukisikia wanaokosoa kuhusiana na Simba kupoteza ule mchezo, wanakosoa makosa ya mtu mmoja mmoja. Maana yake ni kwamba timu ilitimiza majukumu yake, lakini makosa ya kibinadamu, makosa ya mpira mguu yakaweza kuwapa advantage Raja Casablanca. Sisi kama Simba pamoja na kupoteza mchezo ule, lakini tumeridhika na tumeridhishwa na kiwango kile, kwa sababu sasa tumeshajua ni kwa namna gani tunapaswa kwenda kucheza kwenye hatua ya robo finali. Tukipangiwa Wydad tumeshajua namna gani tukacheze katika uwanja ule wa Mohamed wa tano. Tukipangiwa Mamelodi Sundowns tutajua namna gani twende tukacheze pale Pretoria. Tukipangiwa Esperance de Tunis tunafahamu ni kwa namna gani twende tukacheze katika mchezo huo. Kwa hiyo mchezo ule ulikuwa ni mchezo wa darasa, ni mchezo wa kupanga tunaendaje hatua inayofuata, na tumefanikiwa pakubwa. Kwa sasa tunasubiri tu draw ipangwe tujue tunakwenda kucheza na nani katika hatua inayofuata. Yule Jean Baleke msimu huu tumwache kidogo kwa sababu ndio amechelewa na nini, lakini msimu ujao yule Jean Baleke anakwenda kufanya balaa kubwa sana Tanzania, anakwenda kufanya balaa kubwa sana Afrika. Ni mshambuliaji mwenye kali, hajawahi kutokea mshambuliaji wa sampuli kama yake. Ni mshambuliaji, can you imagine, ndani ya siku chache hizi, lakini Jean Baleke anaweza kufunga kwenye Champions League. Kuna watu hawajawahi kufunga kwenye Champions League barani Afrika. Jean Baleke. Mara ya mwisho Raja Casablanca kuruhusu bao katika uwanja wao wa nyumbani ni Aprili 22 mwaka 2022. Yaani mwaka jana. Raja Casablanca wamekaa mwaka mzima hawajaruhusu bao katika uwanja wao wa nyumbani. Jean Baleke amekwenda amekata utepe. Mara ya mwisho Raja Casablanca kufungwa bao pale katika uwanja wao wa nyumbani walifungwa na Al Hilal. Wengine wote wanaokwenda pale wanatoka patupu, lakini Jean Baleke amekwenda kufunga goli pale, si jambo dogo hata kidogo. Kwenye hii hatua ya makundi amekwenda Horoya, amekwenda Vipers, amekwenda nani, wote wameenda kuzurura tu pale, lakini Jean Baleke amekwenda ameandika amefunga goli, na sio goli la mama ni bebe, sio goli la buba, ni goli la kideo. Ilifanyika pressing kwa Chama, jamaa akachachawa, Mzamiri akachukua boli kama anapiga ndefu akamwekea ndogo, ikamkuta Jean Baleke, kipa akaja ovyo ovyo akanyanyua namna hii. Ripoti ya daktari ni kwamba tunaporejea hivi anakwenda kufanyiwa vipimo ili ijulikane ameumia kiasi gani ama jeraha lake lina maumivu kiasi gani.
Siku ile aliangukiwa na mchezaji wa Raja Casablanca kwenye eneo la goti, akapata maumivu, akashindwa kuendelea na mchezo, lakini pale pale daktari aliweza kumwangalia jeraha lake kwa jicho la kidaktari, halikuwa na madhara sana, lakini tumerejea sasa, anakuja kufanyiwa vipimo zaidi ili tuangalie ni kwa namna gani jeraha lake ni kubwa na atakuwa nje kwa muda gani. Kwa hiyo kwa hivi sasa taarifa rasmi ni kwamba anakwenda kufanyiwa vipimo ili tujue atakuwa nje kwa muda gani. Mzamiru Yassin ikitoka orodha ya wachezaji bora wanaowania tuzo ya mchezaji bora Tanzania, Mzamiru Yassin jina lake litakuwa hapo. Amekuwa akifanya kazi kubwa sana ndani ya misimu hii miwili, misimu mitatu. Amekuwa na kiwango cha ajabu sana, amekuwa bora kweli kweli, amekuwa ni mhimili wa Simba, amekuwa ni mhimili wa Tanzania. Ameifikisha Simba robo finali kwa jasho lake. Mzamiru Yassin kiwango chake hakielezeki na wala hakipimiki. Hatujawahi kuona mchezaji wa Kitanzania akiwa kwenye kiwango bora kama ambacho yuko nacho Mzamiru Yassin hivi sasa. Juzi mliona namna ambavyo aliwakata nyaya pale pale Raja Casablanca. Alikuwa anapita katikati ya watu wap, anachukua mali anaondoka. Niseme tu ya kwamba yupo kwenye kiwango chake Mzamiru Yassin, anastahili heshima na pongezi kubwa sana. Ni ubora wa hali ya juu. Halafu hashuki. Mechi hii akikupa 10%, mechi ijayo anakupa 12, inayofuata anakupa 15. Yaani kiwango chake kinaongezeka siku hadi siku. Yaani ni mchezaji ambaye ni zawadi kubwa sana ambayo Simba tumeipata, na tutaendelea kumtunza aendelee kuitumikia Simba Sports.